Mwendelezo wa serikali kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo tulikuwa hatuwezi kulifikia au utendaji wake ulikuwa unakuwa hafifu kwa sababu ya zana, tumepata. Serikali imetuletea leo magari mengine matatu kwa ajili ya wakuu wa wilaya watatu. Mkuu wa wilaya Tabora hapa manispaa, mkuu wa wilaya ya Igunga na mkuu wa wilaya ya Sikonge. Na nyinyi ni mashahidi, mnajua mkoa wetu ambapo ni mkubwa, ni mkoa mkubwa kuliko yote hapa nchini. Kwa wakuu wa wilaya hawa maeneo kwa mfano Sikonge kule au kule Igunga walikuwa wanapata mtihani mkubwa sana kama vitendea kazi vyao hasa magari hayakuwa imara. Kwa ndio maana serikali imeleta magari mengine kwa hao wakuu wa wilaya. Walikuwa wanne, moja lilitangulia. Leo imeongeza magari matatu ambayo tunawakabidhi hapa. Tunaamini kwamba sasa utendaji kazi, wananchi wataenda kuhudumiwa kwa uharaka na kwa ukaribu zaidi. Hakutakuwa na kikwazo kama ilivyokuwa. Sio kwamba hawakuwa na magari, walikuwa nayo, lakini hayakuwa imara kama haya ambayo tumeyapata mapya sasa. Na kipindi hichi ambapo tunajiandaa na uchaguzi, tunataka kila mwananchi aweze kufikiwa kwa uharaka na kwa ukaribu zaidi, na kusiwe na kikwazo cha aina yoyote ile. Kwa naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora, viunga vyote hivi vya Tabora utavizunguka bila kuwa na mushkili yoyote, na kule Igunga unaweza kufika maeneo mpaka kule mpakani mwa Igunga na Iramba bila matatizo, ambako kuna mgogoro mkubwa wa wafugaji kule, lakini pia kuna mgogoro wa tembo wanaingia maeneo yale. Mkuu wa wilaya alikuwa kufika kule ilikuwa ni shida kidogo, lakini sasa hivi nafikiri hakutakuwa na kikwazo. The same to Sikonge. Ninyi mnajua ukitoka Sikonge mjini kwenda kijiji cha Kipili ni zaidi ya kilomita 300 mpaka 400. Kama hauna gari imara, maana yake kule napo kuna wananchi, na mkuu wa wilaya anatakiwa afike kwa uharaka na awe na ukaribu wa kipekee na watu wale. Kwa sasa hivi nafikiri Mheshimiwa mkuu wa wilaya Sikonge hatakuwa na shida. Hawezi kuamka akawaza labda gari hii itafika itarudi. Kipindi kile alikuwa anaweza akaenda kafika njiani gari mara imekorofisha, wasimame wafanye kitu wafanye kile, lakini sasa hivi tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, na tunaendelea kuishukuru serikali kwa kazi kubwa hii inayoendelea kuifanya.
Kimsingi, kwanza kabisa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya serikali ya mkoa, lakini pia na serikali kuu katika kufanikisha tukio hili ambalo sote tumeshuhudia hii leo la kukabidhiwa vitendea kazi, ambapo tumepata magari haya ambayo yataturahisishia katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Kama mnavyofahamu, kazi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza na kutatua kero za wananchi mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hivyo tukipata vitendea kazi ambavyo ni magari kama tumeshuhudia leo ambayo ni mapya kabisa, itatusaidia kumove kwa haraka ama kusafiri kwa haraka kuweza kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali, kusikiliza na kutatua kero zao, lakini pia katika swala zima la ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kwa maana unapokuwa na kifaa ambacho kiko imara, maanake pia inakurahisishia kufika kwa wakati, kuhakikisha kwamba fedha inayoletwa na serikali katika miradi yetu mbalimbali ya maendeleo basi inafanya kazi ambayo imekusudiwa, kwa sababu utaweza kufika, utakagua miradi na kama kuna changamoto utaweza kuzitatua kwa wakati, ili kuhakikisha basi yale malengo ambayo serikali imeyapanga na fedha ambayo imeletwa inatumika katika kikamilifu kwa kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hivyo sisi kubwa kwetu ni shukrani, na tunashukuru sana na kuahidi kwamba tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa.
Si Mendadi Myinga, mkuu wa wilaya ya Sikonge. Mimi kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa magari haya ambayo tumekabidhiwa leo na mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Chacha, katukabidhi magari haya kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi wetu kwenye ofisi zetu. Tulikuwa na magari kwenye ofisi zetu, lakini kidogo yalikuwa hatuwezi kufika sehemu nyingine, hasa zile za mbali. Kwa mfano mimi wilaya yangu ina square kilomita za mraba 27,000, na kutoka kata moja kwenda kata nyingine unatumia umbali mrefu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema hapa habari ya kwamba kutoka pale Sikonge mjini kwenda kuitafuta Kipili kuna zaidi ya kilomita 300. Kipili, Kitunda, Kilumbi, maeneo haya ni ya mbali sana. Ilikuwa ni changamoto sana kwenda kwa gari ambayo ni mbovu kwenda kuwafikia. Kwa sasa nitakuwa sina mawazo hayo, nishindwe mimi. Lakini tutawafikia wananchi vizuri. Tutaenda kukagua miradi ya maendeleo, kwa maana fedha ambazo serikali inapeleka huko tutazisimamia vizuri, lakini pia tutaenda kusikiza kero za wananchi wa wilaya ya Sikonge kwa wakati, kwa sababu hakuna mahala ambapo patashindwa kufikika kwa gari hii.
Kwa hiyo mimi kwa kifupi tu naishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kuwa na magari haya ili tuweze kufika kushughulika na kero za wananchi with comfortable way, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kubwa sisi ni shukrani na tuahidi serikali kwamba hatutaiangusha. Tutafanya kazi zile ambazo wananchi wanakusudia. Malengo ya serikali yote duniani ni kuleta ustawi kwa watu, kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tumepewa magari haya kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kazi hiyo tutaifanya vizuri, wala hatutaiangusha serikali.